Hii hapa ni GPS Geopolitics Analysis. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na DJ Sma, Henry Minuka pamoja na Ali Masubi. Miongoni mwa video zilizo trend sana katika wiki iliyomalizika ni video za Rais Joe BIDEN, ambapo kuna moja ilianza, alikuwa kwenye ikulu, kulikuwa kuna burudani inafanyika pale, yuko pamoja na Kamala Harris na mmewe, inaitwa ni party ya June ya uhuru wa Marekani.
Yeah.
So moja kati ya zile party za kusherekea uhuru wa Marekani.
Uhuru, yeah.
Kwa hiyo alikuwa anacheza, lakini yeye anaonekana ameganda hivi bwana BIDEN, kama kapigwa bumbuazi fulani kwa muda mrefu sana. Wengine wanafurahia yeye, lakini yuko tofauti. Nyingine kwenye huu mkutano wa G7 Italia, kuna sehemu walikuwa pamoja wanaangalia wale majamaa wanaruka wanashuka na parachuti, akawa kama kaondoka hivi, alafu Meloni akamrudisha kama alikuwa confused vile vile. Kuna nyingine pia alikuwa anaongea na Meloni, alafu akampa saluti, alafu ni kama vile akaondoka bila kumuaga au nini, yani kama hayuko sehemu ile. Tofauti na hiyo pia kwenye yale maadhimisho ya D-Day Ufaransa, kuna sehemu alikuwa Macron yuko na mkewe na yeye yuko na Jill, mkewe Jill, alafu kama anataka kukaa hivi, so wengi walikuwa wanahisi kwamba kama alipoop pale, they were saying that kitu kama hicho.
Awesome. Kiti.
So baadaye Jill akamuondoa haraka sana kwenye lile eneo. Sasa CNN wameweka makala moja, kwa sababu ukiangalia New York Post, Fox wanaishupalia sana hii. New York, CNN wameweka makala wanasema kwamba vile media za upande wanazitaji zile mrengo upi sijui
Manake ni mrengo of course wa
Kuna far right na far left.
zile za kina TRUMP zile, kwamba wanatumia hizi video kwanza, wana exaggerate, wanasema wana crop kuonyesha kwamba Joe BIDEN yuko hivyo incapable na ni nini.
kushoto. Wa kushoto, far left.
So Kusma, ukimwangalia Joe BIDEN unaona like hizo video ni is real kwamba yuko confused, uzee umemkabili sana au
Ya, kwanza ulivyokuwa unazitaja, umetaja kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ziko nyingi sana.
ziko nyingi?
Yaani hiyo list ukienda nayo ni zipo nyingi.
Yeah.
Na kingine kabla sijaanza kuelezea ulichosema ni sahihi, watu wanatakiwa wajue kule Marekani kuna vyama vikuu viwili na hata media zimegawanyika kwenye vyama vikuu.
Wazi wazi.
Yes, kuna mama mmoja ina support Democrats, mingine ina support Republicans. Kwa hiyo ni vita, wengi wa huku huenda wakawa hawajui hivyo vitu, lakini watu ambao wanafuatilia wanafahamu. Sasa unajua asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo unaviongea ni kama marudio. Last time tulikaa hapa hapa tukawa tunachambua issue ya Diddy, then tukaongelea, nikasema uchaguzi huu BIDEN hatogombea very soon, kwa sababu yuko incapable mentally, uwezo wake wa kiakili hana uwezo wa kugombea, na actually kuna baadhi ya taarifa kwamba sometimes wanatumiaga doubles. Doubles wanatumia mtu mwingine kutokana na hali yake imefikia mbaya sana, utu uzima, kuna dementia na vitu kama hivyo. Ndio hiyo unakuta ana freeze, kama siku ile alifreeze muda mrefu, mtu wa parachute akaja akageuka mpaka wakamvuta. So hali yake ya kiakili he's not capable, na ndio maana watu ambao wanafuatilia wanasema kwamba Marekani currently inakuwa inaongozwa zaidi na Blinken na O'Sullivan, ila nimeshatabiri kwamba hatogombea uchaguzi huu, wanatafuta mtu mwingine wa kugombea. Kuna possibility lakini haijawa confirmed kwamba mke wa Obama ndo atakuja kugombea, lakini bado kuna mchakato unaendelea. So hali yake ya kiakili hayuko fit kwa rais, lakini inabidi sasa hivi wanaipush wanaibeba as much as possible. Lakini ndo hapa ninachosema double standard. Tungepindua, ingekuwa TRUMP ndo yuko katika hali hii, wale upande wa pili tuwa tunasema field day, wangemshambulia vibaya sana na angesema hana uwezo kabisa wa kugombea na vitu kama hivyo. So zile video ndo kama tunavyoona, hali yake akili ndo kama tunavyoiona.
Yeah.
La maoni yangu ndo kama hayo. Let's wait and see.
Ndio unamwonaje babu?
Okay, nilikuwa namsikiliza jana Vivek Ramaswamy Alikuwa ni mmoja wa wagombea wa Republican.
Vichwa sana we jamaa.
Ni kijana mmoja smart sana, alafu ni future ya Republican Party.
Yeah.
Na wanasema potential anaweza, Trump akishinda anaweza akawa makamu wa rais pengine. Kijana mdogo ana energy, alafu ni ana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza, ni ana asili ya Kihindi. Sasa Vivek jana wakati anahojiwa kuhusiana na hali hii ya Joe BIDEN, anasema kwamba yeye kwa maneno yake anasema kwamba yani sisi kama taifa la Marekani tunadhalilishwa. Yani Marekani ni taifa kiongozi duniani, alafu una kiongozi ambaye yeye ametumia haya maneno yuko robotomized. Yani anasema yani ni kama robot. Yani jinsi movement zake, mambo anayofanya, unaweza ukamcompare na robot. Haya ni maneno ameyatamka huyu Vivek Ramaswamy ambaye ni moja kati ya figures wakubwa wa siasa sasa hivi kwenye siasa za Marekani, hasa kutoka chama cha Republican. Lakini unajua kwenye siasa mpinzani wako ana capitalize kwenye weakness zako, madhaifu yako ndio mpinzani wako anayo. Yani huwezi wewe ukaomba, yani ukiingia kwenye siasa huwezi ukaomba, wanasema sijui ukaomba poo, watoto wa Uswahilini wanafahamu poo, kwamba hamna poo. Yani wewe ukishaingia kwenye bato ya siasa lazima utapigwa kwa kila namna, kwa sababu swala la afya ni swala muhimu pia.
Yeah.
Kwa hiyo watu wana of course Republican wanaitumia hiyo kwa sababu ni weakness ya Democrat. Kwa hiyo lazima waitumie kama karata.
Na ni legitimate.
Kama yes, kama ambavyo na wao wanatumia karata ya TRUMP kwamba ni mtu ambaye ni kama dikteta na maamuzi magumu, lakini pia ni convict. Yani na wao hii hukumu aliopewa TRUMP wanaitumia hivyo hivyo kwamba huyu si mnamuona mwenyewe, huyu mwenyewe ni mkosaji na vitu kama hivyo, anaweza akafanya maafa kwenye nchi, haheshimu demokrasia na vitu kama hivyo.
Yeah, kama cha kumchapia
Kwa hiyo kinachoonekana kiukweli, CNN kusema kwamba eti vile ni video zinatengenezwa zinakuwa exaggerated sio kweli, kwa sababu matukio mengi yanakuwa caught live sometimes, yani ni live feed kabisa, unaangalia unaona kuna wakati anaenda sehemu ambapo hatakiwi kwenda. Juzi wote tumeshuhudia ile ya G7 mpaka anavutwa, lakini pia yule Giorgia Meloni ambaye ni waziri mkuu wa Italy ambaye ndio host, alikuwa na mwenyeji wa mkutano wa G7, BIDEN amemsubiri, amesimama dakika 20 jamaa toke.
mwenyeji. Yeah.
Sio kawaida kiitifaki kwa viongozi wakubwa wa namna ile. Kama imepangwa BIDEN ataingia saa 1 na dakika 10, akichelewa basi dakika 11. Haiwezekani 20 minutes. Na Giorgia Meloni alimtania akamwambia you don't keep a lady waiting that long, yani kwamba hutakiwi kumwacha mwanamke akusubiri kiasi hicho. Baadaye wakawa, lakini hata aliyoyafanya baada ya kuwa amefika pale, wamekutana picha ni kama mpaka yani kuna namna lazima umtwist.
Yeah.
Akaona wamepiga, baada ya hapo akaondoka, yani awkwardly wanasema ile. Kwa hiyo hali ya BIDEN kiukweli si nzuri sana kiafya, na majukumu yale yanahitaji mtu ambaye yuko timamu masaa yote, ana uwezo wa kureason na ana uwezo wa kufikiri. Kuna muda mwingine unawaza kwamba hasa huyu jamaa ana contemplate vipi issues. Kwa hiyo nakubaliana na Asma, ni kweli kwa nchi kama ya Marekani kuna watu wengine ndo wanaiongoza sasa hivi, lakini yule ni inawezekana ikawa kama ni picha kwamba huyu ni rais tuko naye hapa, lakini mi sidhani kama kwa hali ilivyo, na kama watamuacha wataenda naye mpaka kwenye uchaguzi, maana yake wanawapa Republican nafasi, advantage, nasema ile added advantage watakuwa nayo Republican, kwa sababu rais mgombea wao anaonekana yuko fit, huyu anaonekana kwa hata wakisimama na nani alikuwa anazungumza huyu Vivek anasema kwamba hata kwenye debate anawaza kwamba kwenye debate huku kwingine anawekea teleprompter, vile unajua viongozi wanavyoongea ili wasisahau speech huwa zinawekwa kwenye vibao fulani hivi, kwa anakuwa anasoma, kwa at least anaweza kwenda na flow na asisahau.
Haya.
Akasema kwenye debate husomi popote, kwa sababu unaulizwa maswali tofauti tofauti, unatakiwa udigest hapo hapo, ufikirie, utoe majibu. Kwa akasema na unakutana na mwenzio ambaye yuko vigorous, yuko energized.
Alafu nakutana na TRUMP.
Kwa akasema mimi na kama watamwacha mpaka tukafika kwenye debate, unless otherwise asishiriki. Akishiriki inaweza ikaleta shida. Hizo conversations za kwamba Democrat wanataka kumleta mtu mwingine, hata wanasiasa wakubwa ndani ya Republican pia wanatazamia, lakini again Itakuwa ni mchakato mgumu sana kwa Democrat kwa sababu mkimleta mtu mpya sasa hivi manake naye anatakiwa aanze upya. Yaani kuna vitu vingi sana. Unajua uchaguzi mwaka mmoja ni mdogo sana kwenye uchaguzi. Miezi sasa hivi tunazungumzia Novemba, tuna miezi mingapi? Okay. Inaweza ikawa ni damage control, lakini I think Republican kwa mazingira yalivyo, tunasema wachumi wanasemaga ceteris paribus, ile other factors remaining constant. Yani kama kila factor itabaki constant, Trump yuko mbele sana.
Yuko mbele sana.
Yes.
So debate inaenda kama kawaida, itafanyika tarehe 27 mwezi huu na itakuwa ni CNN, Jake Tapper pamoja na Dan Bash ndio watakuwa wana host hiyo, na kuna masharti yametolewa hapa, mic sio ziwe zimezimwa muda wote, sijui ni vitu vingi vingi hapa, lakini debate itafanyika. So kwa hali alionayo Biden na Trump, unavyomjua alivyo aggressive, babu Biden vipi atahimili mziki wa debate hii?
Kusema ukweli, hali ya Biden, yani nyie mmeongelea video sijui zile mara nasahau hivi. Biden mimi nadhani ni mwanzo tu ule uongeaji. Nikawa na wasiwasi sana na Biden kwa sababu vile anavyoongea madaktari wanafahamu, au mtu mwenye wale matabibu wa saikolojia pia wanafahamu, kisha unajua kabisa hayuko sawa. Na ile pale sometimes wanasema ile ni kama amnesia. Maana japokuwa ina worst case scenario inaweza ikawa ni Alzheimer's, labda yale magonjwa yanayoshambulia ubongo, hasa kuna umri fulani ukishafika. Anakuwa anaongea kwanza, achana na hii sasa inayotokea sasa hivi, lakini uongeaji wake tu ana load, yani ndio maana akaitwa Sleepy Joe. Sasa ile ni tatizo.
Wanaita kuslao.
Yani ile akaitwa Sleepy Joe, ile ni tatizo. Nikawa najiuliza mpaka sometimes nikimuona siku amechangamka anaongea haraka haraka, najiuliza huyu jamaa ule wamempa adrenaline. Inawezekana labda wamemchoma, wale wenzetu wameendelea, wana mateknolojia, labda wanamchoma adrenaline au kuna kamtambo wanaweza hata wakawa wamebuni, hawashindwi. Wana mtambo tu, yani mtu anapewa yani engineer tu special ya kumfanya yani jamaa awe active, hata awe anachomwa anapigwa tu shot kidogo. Anapigwa shot kidogo. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Nilikuwa nafikiria hivyo, lakini all in all ukija kwenye hoja ya Sma kusema utasimamisha mtu mwingine for the time being, bado miezi 3. Ni ngumu, yani ni kitu ambacho ile ya Michelle mimi mwenyewe nilionaga, lakini baadaye ikawa lakini kwa Biden aliongelea pia body doubles.
Ngumu eh? Biden anaenda kwenye mziki huu.
Body doubles ni wanafanya, lakini body doubles ina weakness moja. Litakapokuja sasa swala la kuongea, utaweza kutoa kama sauti anaitoa Sky, na sauti ni kama fingerprint. Tunaona ilivyotokea wale wanaopataga ajali labda ya koo. Unapata ajali ya koo, sauti ikibadilika imebadilika. Au yule anaenda kubadilisha operation ya koo, anabadilisha hizi vocal cords. Yaani sauti ni kama fingerprint. Yaani ni ngumu sana kutengeneza sauti ile, yani ni kama haiwezekani tu. Kila mtu ana pitch yake. Kwa hiyo mimi ninavyoona mimi sasa sijui tuone, lakini kwa hali tunayoiona ya kiafya ya bwana Joe Biden labda ataweza. Tunaona alipotoaga ile very strong statement ile ya Israeli. Ile aliongea mpaka nikasema yeye tena alitoa yeye kwa msisitizo kwamba tumekubaliana na serikali ya Israeli ambayo baadaye wakaikataa by nanili Bibi Benjamin Netanyahu akasema hapana, hii si hatujaipitisha hii.
Netanyahu.
Biden akasema tumekubaliana kuwa pamoja na serikali ya Israeli, huu ni haya ni makubaliano ambayo wenyewe Hamas wanatakiwa ni kuyakubali tu. Umeona? Sasa ukiangalia usiku ule the way alivyo address ile, unasema alikuwa ana energy sana, unasema huyu kweli huyu ni kiongozi.
Alikuwa na energy au? Kweli mkuu wa nchi.
Huyu kweli mkuu wa nchi. Sasa nikawa najiuliza huyu leo amekula nini?
Mbona siku zingine anadebweda.
Yaani maana sometimes anavyoongea Biden, wewe mwenyewe unamwangalia unasema du, labda sasa tutegemee kama ataongea vile, kama nilivyosema zile nchi kubwa. Marekani ni nchi kubwa sana, wana mifumo na nini, wale ndo kila kitu kipo kwao. Kwa hiyo hatuwezi jua. Wana mbinu zao, wana minzi zao wale. Unaweza ukashangaa yule jamaa kaparticipate vizuri kwa sababu muda uliobaki huu hawana namna.
Yeah.
Miezi 4 sijui tuseme 3. Sasa hivi tupo kwenye June, July, August, September, October, November, miezi 4 inamaanisha. Kwa hiyo mimi take yangu ni hiyo.
Tulichoshangaa tumekuwa tunaangalia miaka ya viongozi.
Yeah.
Yes.
Putin na Xi Jinping wana miaka 71 lakini wako strong.
Wako strong.
Biden na miaka 78. No, Trump
Trump.
Trump 78.
78, alafu Biden miaka 82.
Wamepishana kidogo.
80. Tofauti kidogo.
Yes, miaka 4, lakini Okay.
Miaka 80.
Mi na Smart nadhani we are the oldest hapa, ndo wakubwa. Mimi nimezaliwa 82. Wewe?
87.
Ah, mimi ndo mkubwa kuliko wote hapa.
Yes.
Mwaka gani?
Mimi sawa na Smart.
Mwaka gani?
96.
Huyu kidogo tu, huyu watoto wa 2000 kidogo tu. Okay. But naona hiyo tofauti eh? Lakini tuangalieni. Like huwezi uka note difference kwa kiasi kikubwa kihivyo.
Yes.
Lakini angalia Biden na Trump miaka 4, lakini cheki walivyotofautiana.
Lakini unaona utofauti mkubwa sana sana.
Yeah.
Yani mimi kwanza nimekuwa surprised umri wa Trump. Trump ukimwangalia unaweza jinsi alivyo fit mentally na physically, unaweza kusema na miaka 54, 60, 78.
Yeah. Absolutely.
Yani ulivyosema hapa I was surprised yani. Yani yuko fit kushinda Putin, yuko fit kushinda hata Xi Jinping. Ila mimi naam sana kuja kuiona kama itatokea Biden atakaa kwenye nani, na sidhani kama chama chake watamruhusu akae kwenye debate na Trump.
Na Trump.
Inaweza wakaicancel.
Anakaa hiyo ishapita hiyo.
Si tuko hapa.
Last minute anaweza wakatoa excuse.
Wakikwepa labda
Mimi nakwambiaje, si tuko hapa kwa sababu kama umefuatilia debate ya Trump na Biden miaka 5 ile iliyopita,
Wao wanakwepa sometimes. Na Hillary, yeah,
Yeah.
alimcrush na bado alafu
Very aggressive.
alikuwa bado ana nguvu.
ukirudi ile ya nyuma zaidi ambayo ilikuwa ni Hillary na Trump, I said Trump ni kichwa kingine
Na Trump, yeah.
Yeah.
whether you like it or not, lakini kwenye debate yule he's a menace.
Yuko vizuri.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri tuone.
Be interesting. Tutaichambua bila shaka.
Yeah.
Na kwenye hiyo point ya umri hapo, labda mimi ningeongezea kidogo. Unajua bana, umri kuishi miaka mingi, nadhani kuna siku tuliongelea ile ya kurudisha hata ile kwenye ile process ya kurudisha umri kwamba mtu aliingia miaka ikarudi nyuma na ikaleta hoja, watu wengine wakamisunderstand kwamba miaka itarudije nyuma.
Yeah.
Hapana, kinachotokea hata hapa Tanzania ukiangalia watu wanaweza kuwa na umri mmoja sawa, yani miaka 70 kwa 70, lakini kuna mmoja anakuwa kazeeka kuliko mwingine. Sasa hapo kuna vitu vingi, kuna lifestyles, kuna chakula, kuna genetics.
Yeah.
Yani kuna makabila hapa Tanzania ukienda watu wa Kondoa wale yani unakuta kuna wazee mpaka wa miaka 90, 100,
Na
Wako fiti.
yes, kuna makabila kabisa.
wako fit, wana memory safi.
Yani ukienda yani hao ni Singida unakuta wazee kwanza naweza nikasema Singida ni sehemu ambayo ukiangalia Wanyaturu na yani wana ile kama jini fulani za kutokuzeeka haraka, yani wako hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hivi ni vitu pia vipo kwenye genetics, lakini kuna factor pia za lifestyle. Mtu kama unakunywa pombe sana ni tatizo, umeona, kwa sababu hautokuwa sawa na yule ambaye hanywi. Mtu ambaye analala kwa wakati, yani kuna lifestyle, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa hivyo na
Mazoezi na nini. Twendeni gym jamani, twendeni gym.
Na hapo nimependa alivyokuwa anaongea baadhi ya makabila. Mimi napenda sana kushare na wasikilizaji wetu. Hebu tuambieni kwa Tanzania, kwa sisi wa Bongo, lakini wa Kenya, Waganda, popote mlipo, tuambieni kwamba kabila gani ambalo mnadhani
Wa Kongo.
Timkavu
mti mkavu, yani wagumu kuzeeka, na kabila gani ambalo laini laini wanawahi kuzeeka.
Eti kina nani hao?
Ila mlichoongea very important. Na kwenye lifestyle, cha kwanza, cha pili na chakula. Na nishai kuongelea before, mtu ukiweza kukata sukari, sukari it's been proven ina accelerate kuzeeka.
aging kabisa.
Chakula, mafuta, any processed food ambayo unaweza ukiepuka. Ukiangalia ndo kama alivyosema, watu ambao lifestyle yao especially wa vijijini, bro, kuna mtu mimi wanakaa naangalia mzee umri umeenda, anashika jembe, anapiga, anatembea, yuko fiti kushinda hata mimi ambaye niko labda nusu ya umri wake. So lifestyle pia na chakula ni muhimu sana, ila tungependa kujua, hebu tuambie ni kabila gani mti mkavu na kabila gani laini laini.
Au sio? Tuambie. Na je, umeziona hizo video za Biden? Unakubaliana na CNN na mamedia mengine ambayo yanamsupport kwamba inatengenezwa na maadui zake ili asichaguliwe katika uchaguzi unaokuja kati yake na Trump? Frederick Bundala, Skywalker, DJ Sma, Henry Mwinuka na Ali Masubi. Hii hapa ni GPS.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.